Tanzania. This is football.
Yes.
But Sudanese is high.
Aywa.
Sudan folk, Sudan folk by Arabic, Sudan folk.
Sudan folk.
SD high, always high in the sky.
Oi!
But my coach, this guy is not coach football. Really.
Cancel.
Really, cross for this.
Cancel.
Yeah, yes. Congratulations, Tanzania again.
Thank you.
It's not moja mbili and tatu kanu sita saba nane ya.
Is Tanzania, Sudan, Tanzania لعبت كويس، السودان شوية الليلة تعبان.
تعبان صح والله.
الليلة نحن الكرة أبتنا، أبت السودان الليلة. الكرة حقتكم انتو.
إنجليزي ولا يسمعوك كيف الناس؟
الكرة كرة غالبة مغلوب. الكرة دائما غالبة مغلوب. Good game. Good game Tanzania. Good game لتنزانيا.
Thank you, thank you so much. Huyu amesema, huyu mazungumzo aliyosema ni kwamba Tanzania leo imecheza vizuri kuliko Sudan na wamekuwa disappointed sana na coach wao. Coach wao ndo amekuwa disappointed, wanataka huyo coach aondoshwe, alete coach mwingine kwa sababu ya matokeo ya mabadiliko ya nchi. Hawamtaki kabisa. Huyo coach ndo amefanya timu imezomba, so they need coach to be taken away from the team. Congrats Tanzania!
Na naitwa Ali Idrisa Ali, waziri wa michezo, sanaa na tamaduni kwa wanafunzi wanaosoma chuo cha International University of Africa kilichopo Sudani. Kiukweli nikiwa kama waziri na ikiwa ni awamu yangu ya kwanza, nafarijika sana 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 kuona kwamba timu yangu ya taifa ambayo imekuja hapa na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Kiukweli hii ni faraja kwa sababu mimi ndio niliofanya hatua zote za kualika baadhi ya nchi ngeni ngeni zote kuja kutushangilia sisi, lakini mwisho wa siku tumeonyesha matumaini kwamba na Watanzania tunaweza. Uongo, hata tukirudi huko ambapo tunarudi, watu watajua kwamba kweli Watanzania wanachapa kazi na sio kama siku zote tunavyotegemewa. Kiukweli hii ni furaha kama mimi ni kiongozi, lakini vile vile isitoshe ni furaha kwa Watanzania kwa ujumla. Kiukweli wachezaji wa leo, kuna mchezaji ambaye tulifanya mabadiliko, Shabani Idi Chilunda, ni mchezaji ambaye nilimkubali sana, isitoshe Erasto Nyoni. Hawa ni wachezaji ambao kwa siku ya leo nimewakubali sana. Naam.